Ndani yetu tunaanza kuona wema wa Mungu, tunaanza kuimba nyimbo za sifa na kumtukuza Mungu, nyimbo zilizoimba Sayuni wakisema tumeuona wokovu na ukombozi wa Mungu. Tunaanza kuzimba takani mwaka ambao mavuno yanaambatana na sherehe. Ndio maana Biblia inasema mshangilieni Bwana kwa kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msimu kanisa Mungu anakupeleka, ndio msimu anaipeleka familia yako. Huo ndio msimu anapeleka maisha yako, ndio msimu anaipeleka kazi yako, ndio msimu anapeleka watoto wako. Hata watoto wako wanaweza wakasema, na watoto wetu hatutawaacha nyuma. Sikiliza, mwaka unaokuja hata wale waliokuwa wanapata miziro darasani wasikie kwa jina la Yesu, na ninyi wazazi wasikie, usimkatie tamaa mtoto wako, maana Mungu anakupeleka kwenye mwaka ambao mwaka 2025 utakuwa ni msimu ambao utaathiri hata watoto wako, hata watoto wako wataguswa. No maziro zero darasani, wanaosoma chuo no maziro zero, no stress, utasoma with no stress. Ndio kedi na yako mwambie with no stress, nitaishi with no stress, nitaishi with no mahangaiko, nitaishi with no masumbufu. Yaani Kiingereza na Kiswahili vyote viende pamoja, maana tunaingia kwenye msimu wa nini? Wa mavuno. Kama ni mtu mmoja sema amina, sema tena amen. Kama tuko pamoja, mpige Yesu makofi.